Mike Kaguongo, tuangazie masuala ya usalama. Vita dhidi ya ujambazi vinapozidi kushika kasi, operesheni dhidi ya majambazi na wahalifu wenye silaha hatari katika mkoa wa kaskazini mwa bonde la Ufa zitaongezewa nguvu kama namna ya kutekeleza sheria. Akiongea akiwa katika kaunti ya Laikipia, kwa mujibu wa tathmini ya operesheni ya usalama, waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amesisitiza kuwa serikali inachukua suala hilo kwa uzito mkubwa, akisema kwamba maafisa usalama watasalia uwanjani kwa muda mrefu hadi tishio la ujambazi litakapotokomezwa. Wanasiasa katika kaunti hiyo ya Baringo, akiwemo seneta, wabunge na mwakilishi wa kike, wamesisitiza haja ya kuzungumza na wananchi wa kaunti hiyo kuhusu amani katika wakati ambapo kumekuwa na msukosuko wa kiusalama katika kaunti hiyo.
At the beginning of this operation, we are not here for a one-off operation. We are here for good. We are not going to pull out the deployments that you see in Northern Rift Valley. We will not downscale or even call off this operation. And the government is prepared to spend any amount of time in this fight to make sure that we not only sustain the fight against bandits, but we eradicate it.
We have sat down as leaders of the county and we have spoken in one voice that we are going from this weekend next week to go round. We have been able to look at a number of areas where we as leaders of the county, all the members of parliament, are going to engage in a caravan around the areas of Baringo North, Baringo South.
Meeting today gave us a roadmap to a long-term solution where we would engage one another at the expense of giving results to this menace that has been visiting Baringo County.